Miongoni mwa story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamzungumzia Diamond Platnumz kuonyesha pete ya uchumba ambayo wamevalishana yeye pamoja na Zuchu. Sasa leo hii Diamond katika ukurasa wake wa Instagram, katika upande wa Insta story, ameweza kushare posti ambayo inawaonyesha vidole vyake pamoja na vidole vya Zuchu wakiwa wamevaa pete ambayo kila mtu amevaa katika kidole chake, lakini sasa wamevaa katika kidole kimoja, na kidole hicho ambacho wamevalia pete ni kidole ambacho kinamaanisha mtu akivaa pete ni pete ya uchumba. Sasa kwa maana hiyo Diamond Platnumz na Zuchu ni wachumba rasmi. Sasa maswali mengi yamekuwa watu wanajiuliza kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, sababu Diamond aliweza kuahidi mashabiki zake pamoja na Watanzania kwamba kabla ya Ramadhani ni wanafunga ndoa. Sasa watu wamekuja katika upande wa comment, wengi sana wamecomment ni kipi ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu katika hii posti ambayo ameiposti kwamba ni tayari washafunga ndoa ama tutarajie ndoa ama tutarajie nini ndani ya mwezi wa Ramadhani, na tutarajie nini siku ya leo kabla haijaisha, maana Ramadhani inatarajiwa kuwa ni kesho. Sasa watu wengi wanasubiri kipi ambacho kitaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, the way ambavyo amewaahidi wa Tanzania kwamba kabla ya Ramadhani ndoa yao inafungwa, na mapema tu ameweza kuamka mapema sana katika Instagram, katika upande wa Insta story, na kuonesha hii post ambayo inamuonesha yeye pamoja na Zuchu wakiwa wamevaa pete. Na tunafahamu kwamba Diamond ni mtu ambaye anavaa sana pete, lakini leo hii ameweza kuposti akiwa amevaa pete moja tu katika kidole chake na akiwa ameshikana mkono pamoja na Zuchu. Sasa unaweza ukashusha hapo comment yako hapo chini, sita show love na wewe kama wanafamilia wa Bongo East, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update ya yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika mitandao ya kijamii katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina ni Rameri. Sasa Diamond Platnumz baada ya kupiga show kubwa sana pale Zanzibar katika usiku wa tuzo za Trace Music Award, aliweza kuwasili Tanzania na moja kwa moja kunyoosha mpaka Tanga katika jambo ambalo linaendelea sasa hivi hatua ya rais wetu Mama Samia. Sasa baada ya kufika Tanga aliweza kuposti posti nyingi sana zikimuonesha kama kawaida yuko zake katika private jet akiendelea na safari yake ya kuenda Tanga. Sasa akaja kuposti posti hii hapa ambayo imezua migogoro mikubwa sana huko mtandaoni sasa hivi ninavyokuambia. Yani story kubwa ni hii hapa ya Diamond pamoja na Zuchu katika hii posti ambayo ameiposti ikimuonyesha mkono wake akishikana pamoja na Zuchu kama ambavyo unaona hapo nimekuwekea, ni amevaa pete katika kidole ambacho kina maana ya kwamba ni ukivaa pete katika kidole hicho ambacho amevaa Diamond Platnumz, kama sikosei, ni ina maana kwamba ni yani wewe tayari una mchumba wako. Sasa Diamond Platnumz, kwa maana hiyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz, hamna Mtanzania ambaye asiyejua kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wanadate pia wana mahusiano, hakuna ambaye asiyejua. Sasa kitu kikubwa ambacho kimezua migogoro katika mtandao wa kijamii ni swala zima la Diamond Platnumz kuahidi wa Tanzania kwamba kabla ya Ramadhani anafunga ndoa, na leo hii ameweza kuposti posti hii hapo ambayo inaonyesha wamevaa pete za uchumba, kwamba sasa Watanzania wanasubiria kitu gani ambacho kinaendelea. Na katika caption yake ambayo ameandika tu kwamba Tanga mapenzi yalipozaliwa, kwamba sasa Diamond Platnumz na Zuchu kwamba ni ndoa inakaribia, ama tutegemee nini, ama ni ndoa tayari kati ya Diamond Platnumz na Zuchu washafunga. Sasa kipi ambacho kinaendelea ambacho Diamond Platnumz anatuficha? Na tunafahamu juzi juzi hapa kuna mambo ambayo yalikuwa hayapo sawa katika penzi lao hawa wawili. Kuna video ambazo ziliweza kuvuja ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine huko bana South Africa. Sasa mambo mengi sana yaliweza kuendelea, watu wakawa wanamsema kwamba Zuchu hakuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwamba hakuna tena ndoa. Sasa baada ya zile video kuvuja, tukaja kumuona Diamond Platnumz na Zuchu tena wakirudiana na akiwa katika huba chuku chuku katika show ambayo, katika event ambayo alifanya Jux pale.
Katika ile event ambayo wamefanya Jux, tukawaona Diamond Platnumz na Zuchu wamerudiana, na mwisho wa siku tena tukawaja kuwaona Diamond Platnumz na Zuchu katika tuzo za Trace Music Award pale Zanzibar. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza vitu ambavyo vimeendelea pale Zanzibar ambavyo havikuoneshwa katika mitandao ya kijamii. Wengi tunafahamu kwamba Zanzibar ndo sehemu ambapo Zuchu anatokea, si ndio bwana? Na Diamond tunafahamu kwao kwamba ni huku Dar es Salaam ndo sehemu ambapo anapoishi kwa sasa, ila kwao kabisa ni Kigoma. Sasa kule Zanzibar kipi ambacho kiliendelea nyuma ya mitandao ya kijamii, nasema nyuma ya panzia, kwamba Diamond Platnumz aliweza kuwasili kwa kina Zuchu na kutoa posa tayari, na ndio maana leo hii ameweza kutuonesha video ambayo ikiwaonesha wamevaa pete ya uchumba. Sasa je, kama wamevaa pete ya uchumba tayari, je, lini ni siku gani ambayo wamevalishana hizo pete? Na labda hawakutaka mambo ya masuala ya mitandao ya kijamii, lakini wengi tunamfahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko busy sana na social media. Haiwezekani jambo kubwa kama hili la yeye pamoja na Zuhura na Zuchu, na watu wengi sana huwa wanazungumzia sana penzi lao. Haiwezekani jambo kama hili kuja yani lifanyike tu lipite tu kimya kimya. Watu wengi wameweza, kila mtu ameweza kutoa pointi yake the way ambavyo anaona. Baadhi ya comment zilikuwa zinasema kwamba Diamond Platnumz hana lolote kwa Zuchu, ni kwamba tu anamuongopea, hana mapenzi yoyote. Hata hizo pete ambazo amevaa ni pete tu labda tu za ni pete tu za fashion. Wengine wakasema kwamba Diamond Platnumz na Zuchu bwana ni tayari washafunga ndoa ya kimya kimya katika zile tuzo za Trace Music, sababu Diamond aliweza kuwasili mapema sana. Yani katika wasanii ambao waliwahi kufika pale Zanzibar, basi Diamond ni mtu ambaye aliweza kuwasili mapema sana na aliweza kufika pale full yeye pamoja na gari zake zote, Rolls Royce, Simba 1 na Simba 2. Sasa watu wakawa wanasema zile gari ambazo zimefika kule Zanzibar katika tuzo za Trace Music Award hazikufika tu kwa ajili ya tuzo, zilifika kwenda kupeleka mahali kwa kina Zuchu. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wanazizungumzia katika hii post ambayo imeposti hapo, ambao hiyo picha ambayo nimekuwekea hapo ambao unaitazama sasa hivi. Na ukiangalia katika moment ambazo walikuwa wana show love Diamond pamoja na Zuchu katika hii tuzo, usiku wa tuzo Trace Music Award ambazo zilifanyika kule Zanzibar, Diamond alikuwa ni mtu ambaye ana show sana love na Zuchu. Yani kila kamera ambapo inamulika basi yeye ni makistu. Kama ambavyo unaona hiyo video nilokuplayia hapo unaiona ni the way. Sasa watu wakawa wanajiuliza vitu vingi sana, yani kwamba ni kweli Diamond Platnumz na Zuchu kwamba ni tayari Diamond ashatoa barua kwa Zuchu, kwa hiyo tutegemee tu ndoa, ama na kuna hiyo ndoa ambayo watu wanasema ya kimya kimya ishapita tayari kati ya Diamond na Zuchu. Sasa unaweza kushusha comment yako hapo chini kama mwanafamilia wa Bongo East, the way ambavyo unafikiria na wewe kutokana na hiyo post ya Diamond Platnumz na vitu ambavyo viliendelea nyuma ya panzia kule Zanzibar ambavyo watu wanavizungumzia. Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi unapitwa na vitu vingi sana. Subscribe ili uwe mwanafamilia wa Bongo East na uwe wa kwanza kupata update ya mambo yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii katika masuala mazima ya entertainment story. Langu jina ni Rameri, unaweza kupita pale katika ukurasa wangu wa Instagram Rameri_45, tuta show love kama familia.